Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi almabuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na vipindi vyetu vya kukumbushana kuhusiana na malezi ya watoto kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, na leo tupo katika darsa ya 12. Walillahi alhamdu. Katika darasa ya 11 tulikumbushana ni namna gani tunaweza kuwakinga watoto wetu kutokana na vita za kifikra zilizoenea katika dunia hii. Alhamdulillah, tuliona kwamba watoto wetu tunaweza tukatumia maelekezo ambayo yaliyotufundisha Uislamu katika kuwakinga na fikra mbaya zinazoenea katika dunia hii kwa kufanya mambo kadhaa. Miongoni mwa mambo hayo ni kuwafundisha watoto na kuwaelekeza tamko la la ilaha illallah na kulielewa ipasavyo, kwa maana ya kwamba kuwafundisha watoto tauhidi. Tukaona pia tunaweza tukawaepusha watoto wetu kutokana na vita za kifikra zilizoenea duniani kwa kuwaombea dua, na hasa wazazi wanatakiwa mara kwa mara wawaombee dua watoto wao, kwa sababu dua ya wazazi kwa watoto ni dua ambazo hazina kizuizi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tukakumbushana njia ya kuhakikisha wazazi wanawajua marafiki wa watoto wao au kuwachagulia. Hili litapelekea kuwaepusha na baadhi ya fikra mbaya zinazoenea katika jamii ya watoto hao au kwa ujumla wake katika jamii ya watu. Leo katika halaka ya leo tunataka tukumbushane jambo pia miongoni mwa mambo yanayotusaidia katika kulea vizuri kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, na jambo hili ni ikhtiyarul madrasa, kuchagua shule ambayo itakuwa ni yenye kukusaidia wewe mzazi katika malezi ya watoto. Fa inayatul madrasa, katika kujihimiza na kuchagua madrasa au kuchagua shule, laha taathirun adhimun fi talib, kuna athari kubwa sana kwa mwanafunzi. Na hili linakuwa lina athari kwa sababu gani? Fahuwa yaqdi ruba yaumihi fiha, kwani tunaona mtoto kwa muda wa robo ya maisha yake au robo ya siku yake nzima mtoto anakuwa anaitumia akiwa yupo shuleni. Wa huwa ahsanul fatrat, na ni kipindi kizuri sana ambacho mtoto anakuwa katika shule, huwa anakuwa na mambo mengi anayoyachukua. Fahuwa yataallam, mwanafunzi anakuwa, mtoto anakuwa shuleni anajifunza. Wa fiha yatarabba, na katika shule hizo anakuwa analelewa. Wa fiha yajidu sadiqa waljalisa, lakini shuleni huko anapata rafiki na mtu ambaye ni msiri wake. Mzazi anaweza akashangaa mtoto anakuwa na marafiki wabaya, lakini anawatoa wapi marafiki hawa? Kumbe marafiki hao anawapata akiwa shuleni. Sasa yajibu ala al-ab, ni lazima kwa wazazi an yakuna ala silatin bil madrasa, lazima mzazi awe na mahusiano na mafungamano na shule, na anatakiwa mzazi fayakhtaru al-ajwad lal aqrab, anatakiwa mzazi achague shule iliyokuwa nzuri, iliyokuwa nzuri aqidatan wa akhlaqan, iliyokuwa nzuri katika itikadi na tabia, kwa maana na malezi na maadili. Lal aqrab, sio mzazi umtafutie mtoto wako shule ambayo iliyokuwa karibu na pale mnapoishi. Hili linaweza likapelekea wewe ukapata hasara kubwa. Bal yasal ahla tarbiya wa ta'limi an-nasihina an afdali al-madaris, bali wazazi au mzazi anatakiwa awaulize watu ambao waliobobea katika mambo ya mashule Katika kupata shule iliyokuwa nzuri yenye maadili ili aweze kumpeleka mtoto wake katika shule hiyo, kwa sababu kuna athari kubwa sana ya mtoto kuathiriwa akiwa yupo shuleni. Fayambaghi ala al-ab, inatakiwa mzazi an yakuna ala silatin bil madrasa, awe na mahusiano, awe na mafungamano mazuri ya kujua shule anayosoma mwanaye. Biziara, awe ni mwenye kuwatembelea katika shule ambayo anasoma mtoto wake. Walmuhatafa, wakati mwingine awe anapiga simu kujua kwamba mtoto wake anaendeleaje huko. Wasuala an ahwali libni au albinti, lakini pia kuwa anaulizia ulizia kwamba mtoto wake ima ni binti au ni kijana anaendeleaje katika masomo yake. Lakini pia wa anil akhlaqi wal adab wal asdiqa, na awe ni mwenye kuulizia tabia zake akiwa shuleni, mtoto huyu yukoje, lakini adabu zake yukoje, lakini pia na marafiki zake. Kabla sual ani darajati, kabla hajakimbilia kuulizia matokeo yake, anafaulu vipi. Kwanza ahakikishe mzazi huko shuleni amepompeleka mtoto wake, anaulizia tabia za mtoto wake zikoje, adabu ya mtoto wake zikoje, na pale ambapo anapokuwa amepeleka katika shule iliyokuwa nzuri, shule yenye maadili, yenye kuchunga itikadi na malezi bora, kwa hakika itatusaidia sana katika kuwa na malezi mazuri ya watoto wetu. Lakini vile vile ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tuelewe kwamba pamoja na kuwa mzazi amempeleka mtoto shuleni, kuna jukumu lingine alilonalo yeye kama mzazi katika kuhakikisha anamlea vizuri. Kuhusu hiyo hiyo shule, yajibu alaihi an yutabia daftara alwajibat, anatakiwa awe ni mwenye kumfuatilia mtoto wake katika yale masomo, hasa katika madaftari yake kuna nini mle. Wakati mwingine mtoto anaweza akawa unajua anasoma shuleni, kumbe hasomi, ana mambo mengine kabisa. Sasa ikiwa haufuatilii mtoto wako katika mazingira ya huko shuleni anafanya nini, bila shaka ndugu zangu katika imani, utakuwa unakuja kupata hasara na utatumia gharama kubwa sana katika kumsomesha mtoto, kumbe hiyo shule anayosoma yenyewe hamna kitu. Ndugu zangu katika imani, lakini pia ni wajibu wa wazazi kujenga urafiki na undugu na walimu wa watoto wetu. Leo tunaona baadhi ya wazazi wamekuwa ima wao ni sababu ya kutokuwa na adabu ya watoto wao kutokana na mfumo alionao yeye nyumbani kwake. Inawezekana shule ikawa na maadili mazuri, walimu mashallah wanajitahidi katika kufundisha vizuri na kumsimamia mtoto yale maadili yaliyokuwa mema, lakini unakuta mtoto kafundishwa nyumbani, kafundishwa shuleni vizuri, maadili mema, akirudi nyumbani hayatekelezeki. Kwa mfano, unampeleka mtoto katika shule ambayo mfano ni madrasa, wanafundishwa watu Uislamu, wanafundishwa namna ya kula, namna ya kuvaa, namna ya kulala, zile adabu zote za Kiislamu watoto wanafundishwa mashuleni. Lakini akija nyumbani mzazi hana habari ya kumfuatilia mtoto wake. Kwa hiyo unakuta kunakuwa kuna tanaqub, kunakuwa kuna mgongano, mvutano. Huku shuleni wanafundisha vizuri au wanawasimamia watoto katika maadili yaliyokuwa mazuri, lakini akija nyumbani panakuwa hakuna kitu. Hili ni hasara mojawapo ndugu zangu katika imani. Tunapaswa sisi wazazi tunapowapeleka watoto wetu katika mashule yaliyokuwa bora, madrasa zilizokuwa bora, ambazo tunaamini hizi zitatufundishia watoto wetu aqidatan wa akhlaqan, itikadi sahihi na tabia njema, basi na sisi tuwe msaada mkubwa wa kuhakikisha kwamba hawa watoto ile ambacho nakipata kule shuleni, basi na huku nyumbani kinafanyiwa kazi pale ile vile ipasavyo. Vile vile ndugu zangu katika imani, tunapokuwa na mahusiano mazuri na shule zetu au na madrasa zetu, zitatusaidia pia kujua madhaifu walionayo hawa watoto wetu. Unapokuwa na mahusiano mazuri hayo yanakupelekea kwamba mtoto wako mzazi ana tatizo hili na hili na hili, tunakuomba tusaidiane kulitatua hili tatizo. Hili litatusaidia sana katika kutengeneza malezi yaliyokuwa bora, kwa sababu Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Pale ambapo tunapokuwa ni wamoja, wazazi wanashirikiana vizuri na shule, kwa maana wamepeleka katika shule zilizokuwa bora, na wale walimu wakajua kwamba wamepewa amana ya kumfundisha mtoto huyu, wazazi wamewaamini na wao wakasimamia majukumu yao. Hawa wakiwa pamoja wanashirikiana, kwa hakika tunaamini kabisa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kizazi hiki kitakuwa ni kizuri, kitakuwa ni chema na kitaweza kusimama katika yale mafundisho ambayo yanayotakiwa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe wazazi kuhakikisha watoto wetu tunawapeleka katika mashule na madrasa ambazo zinasimamia maadili ya malezi bora kuanzia itikadi na tabia njema. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.